Kwingineko, watu wanne wamefariki na wengine kupata majeraha ya risasi baada ya makabiliano kuzuka kati ya wakazi na maafisa wa usalama katika mji wa Isebania katika kaunti ya Migori. Wakazi hao walifanya maandamano kulalamikia ukosefu wa usalama kwa kipindi cha miezi 5. Wahuni hata hivyo walivamia kituo cha polisi cha Isebania na kuwazidi nguvu maafisa wa polisi. Watu wanne walifariki baada ya kupigwa risasi na maafisa hao. Kamanda wa polisi wa Migori Mark Wanjala anadai waliopigwa risasi walivamia kituo cha polisi cha Isebania na kuhusika na uharibifu wa mali.
Tear gas zilikuwa zimeshapigwa. Sasa mimi natafuta maji ninawe, ile nimeinama na nawa, nikasikia kitu kizito hapa, kama mtu ambaye amepigwa na mbao hivi, kwenda kushika naona damu zinatoka.
Sasa mimi sikujua nimepigwa risasi. Mi kitu nilistukia tu ni damu, nilisikia hapa nyuma. Kwenda kuangalia ni damu zimetoka nyingi kabisa. Sasa sikujua nimepigwa risasi saa ngapi.
Wakati akasilisha wakaanza kuvamia police station, kung'oa police station, wakaingia wanataka hata kurelease remandees ambayo wako cell.